Bwana William, vipi kuhusiana na Manzoki? Kwa sababu tumeona kwamba Manzoki anaweza muda wote akaingia mjini, au inawezekana ameshaingia mjini kajificha huko Kinyerezi, sisi hatujui. Lakini ujio wake inakuwaje? Baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba anakuja labda kampeni tayari, kwa sababu huwa anakuja kipindi cha kampeni. Hilo lina ukweli ndani yake kutokana na wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club.
Mimi kwa Simba yangu nasema kwamba unajua, wanasema wahenga ni vigumu zaidi kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi kwa sababu hajawahi kula. Mimi kwa upande wangu nataka wachezaji wenye quality. Nataka Simba wavunje benki. Hawa wachezaji ambao nani mikataba yao inakuwa inaisha, hao wa bei rahisi rahisi, hao watu wataki. Ndio maana kila wakati Simba yetu inaishia robo robo kutokana na quality za wachezaji. Waweke mzigo mezani. Tunataka wachezaji ambao wanatufikisha nchi ya ahadi. Tunataka wachezaji ambao watatuvusha kwenye kile kilele ambacho wana Simba tulikuwa tunatamani kufika. Waende wasichukue wachezaji ambao wamemaliza mikataba, wawachukue wachezaji wenye quality kweli kweli, ndio ambao watakupa quality hiyo hiyo, watakupeleka mbali. Ukichukua wachezaji wa kawaida, ina maana make sure timu yako unataka iwe ya kawaida pia. Kwa hiyo wachukue wachezaji ambao wana mikataba, wavunjie watu mikataba. Kuna watu wao wakina Yanga unaona wanaenda kabisa kwa mtu, tunamtaka mchezaji fulani tunamnunua. Na sisi tunatakiwa tuwe hivyo, tuwe tuna watu ambao wana usajili. Sisi Simba wengine tunaipenda. Ili kusudi mimi kwa mfano nikaiangalie Simba popote pale natumia gharama. Sidhani labda kama kuna washabiki wengine ambao wanalipwa na Simba, lakini Simba yetu sisi ni gharama. Tunapogharamia Simba yetu, tunapoichangia Simba yetu, sisi tunatakiwa iturudishie furaha. Kitu tunachokitaka mashabiki wa Simba ni furaha. Wavunje benki, walete wachezaji wenye quality kubwa. Hao wachezaji wenye quality kubwa ndio watakao tufanyia makubwa. Wachezaji wa kawaida ukileta, nataka timu yako iishi iwe kawaida. Sasa wametungia jina wanatuita makalobo kwa sababu quality ya wachezaji wetu tumeshaiwekea kwamba lazima tuishie robo finali.
Sawa, lazima muishie robo finali. Kipindi kilichopita mzee Hans Zakaria Hans Poppe, kipindi ambacho alivyokuwa hai alikuwa akubali kuona kuna mchezaji anamtamani, anamuona kabisa huyu mchezaji anaweza akaja Simba, yeye huwaga anapasuka, kwa maana anaingia mfukoni, anaenda anamchukua mwenyewe, anamlipa, na anakuja analeta Simba. Kipindi hichi kwa nini usiwe wewe William? Kwa nini asiwe mtu fulani ambaye unamuona anajiweza, anaweza akafanya kitu kama hicho? Au kuna mtu ambaye ana ile idea kama ya Zakaria Hans Poppe aliyokuwa anafanya?
Kwanza lazima niseme Lesi IP Zakaria Hans Poppe yule alikuwa ni mtu ambaye anajua namna ya usajili, alikuwa anajua zile fitna za mpira, na pia alikuwa akubali mchezaji ambaye analipwa mshahara mkubwa, mchezaji ambaye amesajiliwa Simba asijue nini maana ya kazi. Nadhani kuna kipindi Hans Poppe alishawahi kuingiga mgogoro mpaka na Shomari Kapombe. Anaishi Manula, alimwambia nyinyi mmeuza mechi, nyinyi kwa nini mcheze chini ya kiwango? Popp alikuwa ni mtu ambaye anajua fitna za mpira. Hans Poppe alikuwa anasajili na alikuwa anaongea na wachezaji. Nakumbuka Hans Poppe performance yako ilivyokuwa vizuri ilikuwa pia inakulipa ukiachana na mshahara. Nadhani Hans Poppe ndio mtu pekee alimnunulia gari ya kwanza Mohamed Hussein kutokana na performance yake. Watu kama wale Simba hatuna sasa hivi, watu kama wale tunawahitaji sana kwenye Simba. Mimi nadhani pia Simba tukubali, nadhani kwenye uchaguzi tujaribu hata kubadilisha katiba. Hatutaki watu wengi pale, mara sijui wajumbe wa bodi sijui nini, washauri wa nini nini, wale watu hela hivyo. Bosi anaweza akatoa hela kwamba milioni 100 hii hapa ikasajili mchezaji. Watu wa kula hela pale ni wengi katikati, mpaka ile inapomfikia mchezaji inamfikia kiasi kidogo. Ndio maana tunapata wachezaji ambao hawana quality nzuri. Sasa hivi Yanga hela ikitoka kwa GSM imeenda kwa Elisi mwisho. Hata kama Elisi atachukua 10 yake, 40 itafika kwa mchezaji. Sisi Simba yule kuwa na watu wengi kwenye bodi, hela zinakuwa zinaishaishia mule. Kwa hiyo ili kusudi Simba twende kwenye nchi hadi lazima vitu vingi. Nadhani kwenye mkutano tutabidi tuliongelee sana ili tubadilishe katiba, tubadilishe katiba ambayo inampa mwenyekiti nguvu kubwa sana. Simba nadhani kwa kupitia hilo tutaweza kuvuka na tutapata watu kama hao wenye ushawishi. Unajua sasa kila mtu Simba sasa hivi anakuwa anaenda anasita, anaenda na sita kutokana na quality ya Simba. Simba leo inakupa kitu kizuri, kesho inakupa kitu kibovu.
William, naona wewe una marafiki wengi wa Yanga, yani washikaji zako ukienda uwanjani pale wengi ni wa Yanga washikaji zako. Lakini sasa kuna shabiki mmoja pia ni wa Simba Sport Club analalamika kwamba akiwa na marafiki wengi wa Yanga huwa anaitwa muasi. Wewe huogopi kitu kama hiko na wewe kwamba unaweza ukaitwa muasi kutokana na mashabiki na marafiki zako wengi kuwa ni wa Yanga?
Hapana, unajua ukiachana na maisha ambayo tunaishi ndani ya football, kuna maisha mengine pia ambayo tunaishi nje ya uwanja ambayo tunasaidiana. Sisi kwanza ni wamoja. Lengo la kuwa Simba na Yanga sio kwamba itutenganishe, itufanye sisi tuwe watu kama Wandagoshima na Nagasaki. Sisi wote ni wamoja. Kuwa mpinzani sio dhambi, lengo ni kulijenga taifa moja. Mimi kuwa na marafiki mashabiki wengi wa Yanga au marafiki wengi wa Azam isinifanye kwamba mtu anitoe uhalisia wangu kwamba mimi sio Simba. Inategemea klabu yako unaiongeleaje, lakini kama unaiongelea Klabu yako kwa mabaya, wewe unakuwa ufai kuwa Simba, unakuwa ni kondoo uliovaa ngozi ya mbwa mwitu. Lakini kama unaiongelea Simba kwa sababu huyo mtu ambaye Simba unamwangalia kama ni muhasi, ni kwamba hakuna Simba ilipofanya mazuri haliwahi kusifia. Lakini mimi ni mtoboa majipu ambaye nimeshika sindano. Kama Simba inafanya vibaya, nitawapa maua watu wanaofanya vizuri. Kama Simba imefanya vizuri, nitakuwa nayo. Lakini mimi kama William Simba nimezaliwa kuwa Simba na nitaendelea kuwa Simba. Simba na unguruma.
William Simba, vipi kuhusu Ngoma? Unaonaje Ngoma kwa kipindi hichi ambacho Simba inafanya mambo yake?
Bwana, Ngoma kwanza, katika jina ambalo kocha wa Wydad Casablanca ameondoka nalo pale, nadhani ni Ngoma. Mimi natamani sana kama Ngoma miaka ya tungekuwa kuna uwezekano wa kwenda kubadilisha miaka yangu mimi angetumia yeye, mimi ningetumia kwake. Ngoma anatufaa sana. Tatizo age, miaka imeenda mno. Ngoma aliyekuwa AS Vita, Ngoma ambaye alienda kucheza pale Morocco ni yule Ngoma ambaye alikuwa Ngoma, Ngoma kama jina lake, Ngoma Ngoma kweli kweli, Ngoma ngumu. Lakini sasa hivi Ngoma unaona anacheza kwenye Simba, anaonekana ni mzuri kwa sababu ya quality ya ligi yetu na quality ya Simba namna inayocheza Ngoma anaonekana bora. Lakini mimi kwa upande wangu Ngoma ni mchezaji mzuri, lakini wakati sasa umri na wenyewe unakataa. Ukimwongelea mtu kama Saido pia na yeye ni mchezaji mzuri sana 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 sana. Yule mzee naweza nikasema anazeeka na utamu wake, lakini sasa tunakosa vijana mbadala. Ndio maana tunamng'ang'ania Saido, tunakosa kijana ambaye anaweza akatushawishi au akawa na kiwango kizuri kumpita Saido. Ndio maana Saido unaona pale Simba bado yupo na ni mtu ambaye anapambana, ni mtu ambaye ana force zaidi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu wachezaji wetu ni wachezaji wazuri, lakini tatizo umri, umri.
Tatizo umri, anasema. Huyu ni William Simba, mimi napenda kumwita mtetezi wa shetani wa Yanga ambaye alitaka kufanywa kitu kibaya, akaingilia mbele akasema, mwacheni jamani, huyu ushabiki sio vita, huyu ni shabiki mwenzetu. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari.